Kuna hii hapa hadithi inayomhusu kijana mmoja ambaye alienda kusoma kwenye chuo cha seminari. Baadaye akajikuta ameingia kwenye uhusiano wa kimapenzi na mtawa, sister, mmoja aliyetokea kumpenda kupita kiasi. Kijana huyo akawa anajipatia tu vitu vilivyofichwa na mtawa huyo. Sasa hadithi yetu inaanza na kijana anayeitwa Jason akiwa na dada yake anayeitwa Zoe. Wameletwa leo hii na wazazi wao kuja kujiunga na hiki chuo cha seminari. Lakini malengo ya Jason si kuja kusoma masuala ya upadri, bali anachohitaji yeye ni kujihusisha na masuala ya muziki pekee. Basi wazazi baada ya kufikisha watoto wao ilibidi waondoke. Lakini kuna mtawa mmoja anaitwa Rebecca ambaye anamfahamu vizuri Jason na dada yake Zoe. Pia hata wazazi wake anawafahamu vizuri tu. Sasa kwenye hiki chuo cha seminari kuna mtawa mpya, jina lake anaitwa Sofia. Mtawa Rebecca alimkaribisha sana Sofia na kuanza kumweleza sheria na taratibu za hiki chuo. Moja ya sheria zao ni kwamba watawa hawaruhusiwi kupaka rangi ya mdomo, lipstick. Hivyo wakati huo mtawa Sofia ilibidi aifute. Muda fulani hivi tunamwona mtawa huyu mpya Sofia amelala kitandani huku akitazama kwa taratibu picha za Jason. Kisha anaonekana kuibusu picha ya Jason pale alipokuwa akiendelea kurekodi masuala yake ya muziki. Hii inamaanisha anamfahamu vizuri sana Jason kabla hata hajavaa vazi hilo na kuja kwenye hiki chuo. Siku iliyofuata lilikuwa ni darasa la kwanza kwa huyo mwalimu mpya Sofia. Alipoingia darasani alimwona Jason akizungumza na Sara. Hawa ni wapenzi kabisa. Lakini mtawa Sofia alipoona hivi aliingiwa na wivu. Alichokifanya ni kuwatenganisha. Akamtoa Sara alipokuwa akikaa kule nyuma na Jason, kisha akamleta akae mbele, kisha akasema, "Fungueni vitabu vyenu, tuanze kipindi." Lakini kabla hawajaanza, akasema kwamba hawawezi kuanza kipindi kabla ya kusali. Badala ya yeye kuongoza sala, akamteua Zoe aombe kwa ajili yao. Wakati Zoe akisali, alimuona mtawa Sofia hayuko nao kiakili, yaani anafikiria mambo yake tu. Kitu hiki kilimfanya Zoe baadaye kwenda kumwambia kaka yake Jason kwamba kuna kitu hakiko sawa kwa huyu mtawa mpya Sofia. Lakini Jason alishindwa kutilia maanani kwa sababu alipokea ujumbe kutoka kwa mpenzi wake Sara. Sasa walipokutana ikawa ni kubusiana tu, mara mtawa Sofia akaona na ikabidi kuja kuwatenganisha. Alimuonya Sara akae mbali na Jason, lakini Sara akasema, "Je, hujui kama mimi ni mtoto wa mtu alianzisha hiki chuo?" Mtawa Sofia akajibu kwamba yeye hajali, bali anachojali ni kumuonya tu. Siku iliyofuata baada ya kipindi, mtawa Sofia alimuita Jason abakie, kisha akamwambia, "Ulikuwa ukifanya nini jana na Sara?" Kijana akasema kwamba wala hata hajui nini cha kusema. Kisha mtawa Sofia akamwambia, "Nakuhitaji baadaye uje kwenye chumba changu." Jason hakusita. Muda ulipofika alienda moja kwa moja mpaka kwenye chumba cha Sofia. Alikuta mlango uko wazi. Alichokutana nacho kilimshtua. Mtawa alikuwa akijipaka mafuta taratibu kwa mitego mapajani, yaani ameregea. Jason alijikuta anaishiwa nguvu hata ya kuondoka, lakini hakujua kwamba lengo la mtawa huyo ni kumtongoza. Kijana alipoona hivi alichanganyikiwa kabisa, kisha akaondoka. Baadaye alipokutana na mtawa Sofia alimuuliza, "Kwa nini hukuja?" Kijana akasema kwamba alisahau. Kumbe anajua kabisa alifika na kuna vitu aliviona. Mtawa huyo hapendi kabisa kumwona Jason akiwa na mwanamke mwingine. Alichokifanya, alichukua kipisi cha sigara kisha akakiweka katikati ya kitabu anachokitumia Sara, wakati huo msichana huyo akiwa amelala. Kesho yake darasani, kwa makusudi, mtawa akasema wafungue ukurasa fulani wa kitabu, na baada tu ya kufungua pale, Sara akakutana na kile kipisi cha sigara. Kwa sheria ya hiki chuo au shule, ni marufuku mwanafunzi kuonekana anatumia kilevi chochote kile, iwe sigara, bangi au pombe. Kwa kosa kama hilo, Sara akawa amefukuzwa shule. Kisha Sofia akasema kwamba kama hili limetokea kwa wanawake, basi inabidi wakafanya upekuzi mpaka kwenye mabweni ya wanaume. Sasa baada ya kufanya upekuzi mkubwa, wakamkuta Jason akiwa na chupa ya pombe kali. Kumbe hii nayo mtawa Sofia alikuja kuitegesha. Lengo lake lilikuwa ni kwamba Jason asifukuzwe chuo, bali apatiwe adhabu ambayo itakayosimamiwa na mtawa. Na mtawa atakayesimamia adhabu hii ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo sasa, hii ndiyo njia pekee aliyoiona itakayomfanya awe karibu sana na Jason, lakini pia kumfukuza Sara kwenye hiki chuo. Walimu wengine waliweza kumwelewa Jason kwamba wasimfukuze kwa sababu ni kijana mzuri. Wakati huo, Jason aliomba msamaha sana, akisema kwamba hajui na hafahamu ile chupa ilifikaje kwenye kitanda chake. Sasa kweli Jason akaanza kutumikia adhabu yake, lakini cha kushangaza, mtawa Sofia akawa anakuja kusaidiana naye, kitu ambacho kilimfanya Zoe, ambaye ni dada yake Jason, kuendelea kuwa na mashaka juu ya huyo mtawa Sofia. Sasa mida ya usiku ya siku nyingine, huyu mwalimu Sofia aliingia taratibu kwenye chumba cha Jason, kisha akachukua simu yake na kuitegesha ili iendelee kurekodi kila kitu kitakachokuwa kikiendelea pale kitandani. Taratibu mtawa akaanza kupunguza nguo mwilini. Jason akaja kuamka akashangaa na kumuuliza, "Unafanya nini hapa sister?" Lakini mtawa akamwambia, "Nimekuja kukupatia kitu ulichokiona kwenye mwili wangu," huku taratibu akivua nguo zake na kumsogelea kijana yule. Jason ilibidi amsukume pale akisema kwamba wanachokifanya hapo sio sahihi na pia ni dhambi. Alijitahidi sana Jason kujizuia, Lakini mtawa aliendelea kumvuta taratibu kwa mitego na maneno laini, kisha wakashiriki ngono. Baada ya hapo, Jason alikuwa akijilaumu sana kwa kile alichokifanya. Akaenda mpaka kanisani kwa padri kwa ajili ya kwenda kuungama dhambi zake, akidai kwamba amefanya dhambi kubwa sana. Akiendelea kuungama pale kwa padri, kijana akashtuka na kugundua kwamba aliyekuwa pale hakuwa padri, bali alikuwa ni mtawa Sofia. Alimfuata kule kule aliko, yani hapo kanisani, kwani mwanamke huyo hakuwa anachagua eneo. Pale pale wakashiriki tena tendo hilo. Mchezo ukaendelea kwa namna hiyo. Sasa kuna siku moja, padri mmoja alikuwa akizungumza na mtawa Rebeka, akidai anamfahamu vizuri sana mtawa Sofia, akidai kwamba hataondoka hapo chuoni mpaka atakapoonana naye, maana ni siku nyingi sana zimepita tangu waonane. Sasa Sofia tunamfahamu sisi ni huyo huyo, lakini aliposikia hivi alijawa na hofu sana. Mwalimu Rebeka alimfuata mtawa Sofia na kumwambia kwamba kuna padri amekuja kukuulizia, lakini mtawa Sofia akadai kwamba amepata dharura kidogo, atalazimika kuondoka, hivyo atakuja kwa wakati mwingine. Kumbe alichokifanya ni kwamba alienda kukodisha chumba cha wageni, lodge, kisha akamwita Jason. Alihitaji kukaa naye huko mpaka pale ambapo huyo padri atakapoondoka kwenye ile shule. Ilifikia wakati ambapo Jason anaanza kumtilia shaka mtawa Sofia, akishangaa kwamba mbona kila sehemu anapoenda anakutana na mtawa Sofia. Je, anamfuatilia? Lakini mtawa akamwambia kwamba anachohitaji yeye ni kufurahi kwa huu wakati walionao, ambao mapadri wanashindwa kuelewa nini wanachokikosa. Jason aliona ni kama upuuzi anauendekeza na ni dhambi kubwa anayoifanya. Akaamua kuondoka, kisha akaenda hadi nyumbani kwa wazazi wake, kwa sababu tayari huku alikuwa ametoka nje ya shule, ikabidi kwenda kuzungumza na baba yake akiwa na mawazo sana. Kwa mara hii, mzee alikubali kumsaidia kijana wake katika masuala yake ya muziki. Sasa kuna siku moja, mtawa Sofia akawa amepaki gari lake akiendelea kumfuatilia Jason. Mara dada yake Zoe akaona. Aligundua kuna mtu anamfuatilia kaka yake. Akachukua ile namba ya usajili wa gari, plate number, kisha akaja kuchunguza alichokiona pale. Lile gari limesajiliwa kwa jina la Sofia White. Ndipo akaelewa kwamba kumbe mtawa huyo ndiye anayemfuatilia kaka yake. Upande wa pili kwa Jason, pale alipokuwa anaingia kwenye chumba chake, alimkuta kitandani mtawa Sofia akiwa amepoteza fahamu. Kijana alichanganyikiwa sana, akaanza hata kumpulizia pumzi. Kumbe mwanamke yule alikuwa anamtega tu. Jason alishtuka sana, kisha akamwambia, "Una shida gani wewe na mimi?" Kisha akasema kwamba ataenda kuripoti kila kitu kwa padri. Mwanamke yule akacheka mwenyewe bila kuonyesha wasiwasi wowote, kisha akamwambia, "Nenda, nenda ukamwambie, nitahakikisha kila mtu anajua kuhusu wewe, mwanafunzi ambaye amevuka mipaka yake na kwenda kushiriki mapenzi na mwalimu wake." Baada ya mtawa Sofia kuondoka, Jason akapigiwa simu na dada yake Zoe, kisha akaambiwa kwamba mtawa Sofia amekuwa akikufuatilia mara kwa mara. Jason alipodai kwamba ataenda kuripoti kwa padri, akaambiwa na dada yake asifanye hivyo. Sasa kesho yake wakiwa darasani, mara ghafla yule mwanafunzi aliyefukuzwa, Sara, anarejeshwa tena na mtawa Rebeka. Hii ilikuwa ni habari mbaya sana kwa mtawa Sofia. Akamfuata mtawa Rebeka na kumwambia, "Nini maana ya kumrejesha mwanafunzi aliyefukuzwa? Unajua kabisa kwamba huyo alifanya makosa, sasa iweje kumrejesha tena?" Lakini mtawa Rebeka akamjibu kwa kumwambia, "Mtawa Sofia, haujafikia hatua ya kuanza kunifundisha mimi nini cha kufanya na kunifundisha sheria na taratibu." Upande wa pili, ilikuwa ni furaha sana kwa Jason kumrudisha tena mpenzi wake. Akawa anamwimbia nyimbo na akimpigia gitaa. Lakini hali hiyo ilikuwa ya tofauti sana upande wa pili kwa mtawa Sofia. Yeye alikuwa amechanganyikiwa zaidi. Maamuzi aliyoyachukua juu ya kurejeshwa kwa Sara kwenye hiki chuo ni haya. Wakati Sara akijimwagia maji taratibu bafuni, anashangaa mtawa huyu hapa. Kisha akaanza kumpigiza ukutani hadi msichana yule akapoteza maisha. Yaani haya ni mapenzi ya namna gani? Kisha huyu mtawa asiyekuwa na huruma akachukua sabuni na kuitupa chini ili ionekane kwamba aliteleza akiwa anaoga. Zoe anakuja kuingia bafuni, alichokutana nacho kilikuwa ni cha hatari sana, na huyo alikuwa ni mpenzi wa kaka yake Jason. Ilikuwa ni huzuni kubwa sana kwenye hiki chuo. Aliyetenda jambo hili alikuwa pembeni tu akiendelea kuangalia huku akijionyesha ni mtu mwenye huzuni sana. Wakati Zoe akizungumza na kaka yake akisema, "Mbona miaka yote jambo kama hili halikuwahi kutokea, iweje sasa?" Jason alichokifanya ni kwenda kuzungumza na mtawa Sofia akamwambia, "Najua umemfanyia kitu Sara." Kama kawaida, mwanamke yule alitabasamu na kuonyesha hana chochote anachokijua. Kisha akasema, "Hayo ni masuala ya polisi, waachie wao wanajua." Lakini pia akamkumbusha, "Wewe ni mtu pekee mwenye dhambi ambaye alienda kutubu kwamba ametenda dhambi kubwa ya kushiriki mapenzi na mtawa." Kisha akamwambia, "Hebu tazama kwanza kitu hiki." Ilikuwa ni video ya ngono, sex tape, ambayo alirekodi ile siku ya kwanza kabisa. Akamwambia kama atathubutu kutoa siri yoyote kwa padri, basi video hiyo itatambaa mtandaoni na kila mtu atajua kwamba ametembea na mtawa. Upande wa pili kwa mtawa Rebeka, alipokea simu kutoka kwa mtu ambaye anasema kwamba yeye ni shangazi yake mtawa Sofia na kwa muda mrefu hajawasiliana naye. Alifanya utaratibu wa kumtafuta kwa kumtumia maua, lakini alichokutana nacho ni mtu mwingine kabisa. Kidogo mtawa Rebeka akapata wasiwasi. Sasa tukija upande wa pili, Kaka na dada yake walikaa na kuzungumza, na kijana akafunguka yote kwa dada yake kwamba mtawa Sofia ana video yao ya ngono na hiyo video ndiyo inayomfanya ashindwe kufunguka kwa padri. Alitishiwa kwamba kama atasema chochote kuhusiana na kifo cha Sara, basi video hiyo itasambazwa mtandaoni. Upande wa pili, mtawa Rebeka tayari mambo yameshaanza kumwendea kombo. Mtawa Rebeka alimuita mtawa Sofia, kisha wakaingia kwenye chumba chake, akamwambia, tangu uliporipoti hapa shuleni, mambo yameanza kwenda tofauti. Angalia, nimempa adhabu ya kusimamishwa masomo mwanafunzi wangu muhimu sana. Ulinidanganya juu ya kifo cha shangazi yako, lakini kumbe shangazi yako wala hajafa, yuko hai na anakutafuta. Akasema kwamba juu ya haya yote anaenda kumwambia padri. Mtawa Sofia alichokiona ni kumalizana na huyu mtawa mwenzake. Mtawa Rebeka asiyekuwa na hatia naye akauawa na kuwa chini. Upande wa pili sasa, Zoe na kaka yake wakaamua kuingia kwenye chumba cha mtawa Sofia. Wakaikagua sana kompyuta yake, PC, na kisha wakakutana na picha za Sofia ambaye ni halisi, original. Hiyo pekee ilitosha. Wakaendelea kusaka habari na kugundua kwamba kulikuwa na picha nyingi sana za Jason. Yaani picha zake zote alizokuwa akizipiga zamani, mwanamke huyo anazo. Ndipo akajua kwamba kumbe alikuwa akifuatiliwa tangu mwanzo. Sasa huyu hapa ndiye mtawa Sofia aliyekuwa anatakiwa kuja kwenye hiki chuo. Huyu mtawa bandia ambaye tunamuita Sofia alikuwa akitafuta namna ya kukaa karibu sana na Jason. Akaona kwamba kama akiwa mwalimu itamfanya kuwa karibu sana naye. Alichokifanya ni kumuua mtawa Sofia halisi ambaye alikuwa anaelekea kwenye ile shule, na kisha kila kitu kuanzia jina, gari na mali zote akavichukua yeye. Sasa kaka na dada, baada ya kugundua ukweli kwamba huyu si mtawa halisi, wakawa wanaenda kuonana na padri waeleze ukweli wote. Mbele yao wakakutana na yule mtawa Sofia bandia, na kibaya zaidi, mkononi ameshikilia bastola yake. Wakamwambia kwamba kila kitu kiko wazi sasa. Yeye akasema, zile nyimbo zote ulizokuwa ukiimba ni kwa ajili yangu. Yaani zile nyimbo zote maana yake ni mimi. Walichomwambia tu ni kwamba sasa mchezo umeisha, na wakaanza kuondoka kuelekea kwa padri. Lakini huyu mtawa bandia alikuwa ameficha nyuma yake nondo fulani hivi, akampiga nayo Zoe, na ndipo akajitambulisha kwamba jina lake halisi anaitwa Laura. Jason akasema hataki kujua yeye ni nani, lakini Laura alimpiga teke kali sana Jason katikati ya miguu, hali iliyokuwa ya hatari sana. Kisha alitaka kumaliza maisha ya Zoe. Kabla hajayafanya hayo, anatokea mtawa Rebecca na kutoa msaada. Kumbe alikuwa hajapoteza maisha bado, alikuwa amejeruhiwa tu. Kwa bahati mbaya akawa ameingia tena kwenye mikono ya Laura. Laura alimkaba Jason, lakini Jason alipokagua mfukoni mwake akagundua alikuwa na kisu. Akachukua kisu kile kisha akamchoma nacho Laura. Basi Laura alipoteza maisha pale pale, na hatimaye sasa furaha ikarejea tena kwenye hiki chuo. Na baada ya mwaka mmoja kupita, kaka na dada walihitimu masomo yao, waligraduate. Na mzee wao akamnunulia kijana wake zawadi ya vifaa vya muziki, ishara ya kwamba sasa anamuunga mkono katika kipaji chake. Na kwa namna hiyo, huu ndio unakuwa mwisho wa hadithi hii. Weka maoni yako kwenye comment hapo chini, uniambie kuwa umeionaje story na umejifunza kitu gani hapo. Like pia usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hii King Stories. Tukutane tena katika wakati mwingine, na asante kwa kuangalia.